Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Pamoja na hayo, tumeanzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora hapa Tanzania, ambapo moja majukumu yake ni kupokea malalamiko na kufanya uchunguzi wa mambo yanayohusu uvunjaji wa haki za binadamu. Nchi yetu pia inaongozwa kwa mujibu wa sheria, ambapo hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kila mtu ana haki sawa mbele ya sheria. Ukivunja sheria, basi utashughulikiwa kama sheria zinavyosema. Haichagui ni nani, yoyote yule. Katiba yetu pia imegawa mamlaka ya serikali katika mihimili mitatu, yaani bunge ambalo linatunga sheria na kusimamia serikali, lakini utawala au serikali yenyewe kwa kusimamia utekelezaji wa sera mbalimbali tunazozitunga, na mahakama kutafsiri sheria na kusimamia utendwaji au utolewaji wa haki kisheria. Kuhusu ushiriki wa wanawake au wa wananchi kwenye kuiweka madarakani serikali wanayoitaka, nyote ni mashahidi kwa tangu tupate uhuru na kuungana, tumekuwa na utaratibu wa kufanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5, na katika kuthibitisha hilo, mwaka uliopita 2020, licha ya kwamba tulikuwa katikati ya janga la corona, lakini tulifanya uchaguzi. Hii inaonyesha kuwa nchi yetu imekomaa na inaongozwa kwa kufuata misingi ya kidemokrasia. Hata hivyo, pamoja na ukweli huo, natambua kuwa kuna changamoto za demokrasia bado zipo nchini, na hii ni kwa sababu kwanza, hakuna taifa duniani ambalo lina ukamilifu katika masuala ya demokrasia. Lakini pili, kwa sababu demokrasia pamoja na ukweli kwamba ni lengo au shabaha, lakini pia ni mchakato, unakwenda hatua moja hadi nyingine, ukivuka kikwazo kimoja unakwenda kingine. Ni suala endelevu. Lakini ukweli ni kwamba demokrasia pamoja na kukubalika misingi fulani kimataifa, demokrasia haina formula ambayo dunia nzima tumekubali demokrasia yetu ni hii, bali hutegemea mila za pahali, desturi zetu, katiba zetu, sheria na miongozo ya kimila na kitamaduni, lakini pia ya kiserikali. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nchi yetu Tanzania tuko vizuri kwenye demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Ulingo, waheshimiwa viongozi wengine mliopo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, ni vigumu kuzungumzia demokrasia bila kugusia masuala ya haki za wanawake na usawa wa jinsia. Kama nilivyosema awali, demokrasia inahusiana moja kwa moja au kwa karibu sana na masuala ya haki. Na sote tunafahamu kuwa kwenye nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania, wanawake licha ya kwamba ni wengi bado wameachwa nyuma, na hii ni dosari. Lakini kwa Tanzania sasa hivi hatuzungumzi hili la wanawake kuachwa nyuma. Tunalozungumzia ni kufanyia kazi changamoto ziliopo ili wanawake tuingie pamoja na wengine kwenye mchakato wa maendeleo. Kwa hiyo kwa sisi Tanzania kubwa ni kushikana, kufanyia kazi changamoto ziliopo na tuendelee na safari yetu ya maendeleo. Kwa msingi huo, leo tunapoadhimisha siku ya kimataifa ya demokrasia, hatuna budi pia kutafakari kwa kina masuala ya haki za wanawake na usawa wa jinsia. Na katika hilo nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali itajitahidi kushughulikia masuala ya haki za wanawake na usawa wa kijinsia ili kukuza demokrasia nchini, ikiwemo kutekeleza yaliyomo kwenye mpango wa tatu wa taifa, mpango wa tatu wa miaka 5 wa taifa, masuala ya haki za wanawake yaliyomo kwenye azimio la Beijing, na bila kusahau malengo endelevu kuhusu wanawake.
Na nikizungumzia malengo endelevu kuhusu wanawake, nchi yetu imechukua malengo kama 8 na tumeweza kuyatekeleza kwa vizuri sana. Lengo la kwanza ni suala la kuondoa umasikini. Hatujafika tunapotarajia au tulipojiwekea lengo, lakini kwa kiasi kikubwa tumeweza kuitoa nchi kwenye hatua moja kusogea hatua nyingine, tukitambua kwamba huku chini bado kuna wanawake wanaozongwa na umaskini, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawanyanyua wapige hatua moja, tuende nao pamoja kwenye safari ya maendeleo. Na hapa wote mnajua kuna miradi mingi ambayo iko chini pale ili kuwasaidia wanawake na wananchi kwa ujumla. Lakini lengo la pili tunalolifanyia kazi ni kuondoa njaa nchini. Na alhamdulillah, Tanzania kwa miaka mingi tumeweza kujitosheleza kwa chakula. Labda ishuke kudra ya Mungu tupate ukame au mafuriko, ndipo tunapozungumzia njaa. Lakini kwa miaka mingi neno njaa nchini Tanzania limekuwa halipo. Lengo la tatu ni swala zima la afya bora. Na mnajua jitihada ambayo serikali imechukua ili kusambaza huduma za afya Tanzania nzima, na tunaendelea kuchukua. Na tunapoona kwamba kwa bajeti ya serikali hatutakwenda haraka, tumetumia njia nyingine za kuongeza vijisenti kwenye matumizi ya simu ili tuweze kwenda kwa haraka kusambaza afya na elimu kwa wananchi wetu kote Tanzania. Lengo la nne ni elimu bora, ambayo pia nayo tunalifanyia kazi vizuri. Kama mnavyojua, Tanzania tunaongezeka kwa takriban 8%. Kila mwaka tuna vijana wengi, watoto wanaoingia la kwanza, lakini vile vile wanaofaulu kuingia sekondari. Kwa tuna kazi kubwa kwenye suala la elimu. Lakini ili watoto wote hawa wapate elimu, Rais wetu mpendwa wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli alisema watoto wote wasome bure, nami naliendeleza hilo. Wanawake oye! Tanzania oye! Kama ninavyosema kila siku, nitaendeleza Tanzania oye! Wanawake mpo? Haya, tuendelee basi. Kama ninavyosema kila siku, nitaendeleza mema yote yaliyoletwa na awamu zote, na tutajitahidi kutengeneza mema mengine ili tuweze kuisukuma nchi yetu. Lakini swala jingine tulilolifanyia kazi kwenye malengo endelevu ni swala la usawa wa jinsia. Hatujafika, lakini tunaendelea, na mtaendelea kusikia wanawake zaidi wanaingia kwenye serikali, kwa sababu ninajua nisipofanya mimi hakuna atakayekuja kulifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, kipindi hiki ambacho Mungu ameturuzuku ndiyo hapa hapa. Tukianza hapa, atakaye kuja akivuruga huo mfumo tutakuja kumsuta. Sasa bora tuanze, waje waguse watuone sisi nani. Kwa hiyo ni hapa hapa, mtaendelea kusikia wengi na wengi zaidi wanaingia. Lakini niseme na nishukuru sana kwamba Ulingo na taasisi hizi zimeniahidi Kunipa kanzidata ya wanawake ambao tunaweza tukawatumia. Ni ukweli kwamba ninapopanga hizi nafasi napata shida sana kupata wanawake. Sio kwamba hawapo, wapo, lakini nikienda kwenye sifa na vigezo wengi wanadondoka. Kwa hiyo nikipata kanzidata nitakuwa na wengi zaidi wa kuwapeleka kwenye sifa na vigezo.